Tume ya Haki ya Binadamu wa Utawala Bora THBUB imemkuta mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda na hatia ya kutumia madaraka yake vibaya. Uamuzi huu umetolewa baada ya uchunguzi kuhusu tukio ambapo Makonda aliamuru kuwekwa kizuizini kwa mwananchi wa eneo hilo kwa masaa 96 bila mashtaka. Tangazo hili limetolewa na mwenyekiti wa tume, Jaji mstaafu Mathew Mwaimu, Ijumaa ya Julai 19, 24 mjini Dodoma.
Katika uchunguzi dhidi ya mkuu wa mkoa wa Arusha kutoa amri ya kukamatwa na kuwekwa ndani ya mahabusu ya polisi mkazi mmoja wa Arusha. Tume baada ya uchunguzi imebaini kuwa amri iliyotolewa na mkuu wa mkoa haikuwa halali na haikuzingatia aina ya makosa na utaratibu ulioainishwa kisheria wa utekelezaji wa mamlaka hiyo, na kwamba mwananchi huyo hakuwa mhusika wa madai ya msingi ambayo mkuu wa mkoa huyo aliyatumia kushughulikia suala lililokuwa mbele yake. Ilibainika pia kuwa mkuu wa mkoa huyo alivuka mipaka ya majukumu yake kwa kushughulikia na kutoa maamuzi katika suala ambalo lilipaswa kufuata mkondo wa sheria wa kimahakama, kwa kuwa madai hayo yangeshughulikiwa kama shauri la dawa. Aidha, hata kama kulikuwa na viashiria vya makosa ya kijinai, njia sahihi ingekuwa ni kulielekeza jeshi la polisi kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Tume pia ilibaini kutozingatiwa kwa haki za mtuhumiwa kwa kuwekwa mahabusu kwa saa 96, yaani siku 4 bila ya kufunguliwa mashtaka. Pamoja na kuitwa kutoa maelezo mbele ya tume, ilibainika pia kwamba mkuu huyo wa mkoa hakuwa tayari kufanya hivyo. Lakini hilo lilikuwa haliwezi kuzuia tume kuweza kutekeleza majukumu yake, kwa sababu kwa utaratibu tume inapowaita wahusika ni katika kutoa ile haki ya kusikilizwa, kwamba mtu ametoa tuhuma, kwa hiyo lazima tume ikupe fursa ya wewe kusikilizwa pia, unasemaje kuhusu tuhuma zinazohusika. Kwa hiyo ukikataa kufika mbele ya tume na kutoa maelezo, haizuii tume kuweza kuendelea kufanya shughuli yake na kukamilisha uchunguzi. Mheshimiwa Pauline Gekul alihusishwa na tukio la kuwaingiza chupa sehemu ya haja kubwa Bwana Hashim Ali na Bwana Michael Isaria. Baada ya uchunguzi wa tume, kwa kuzingatia maelezo ya watu mbalimbali waliohojiwa na vielelezo ambavyo tume ilivipitia, haikubaini suala hilo kufanyika. Hata hivyo, tume ilibaini kuwa walalamikaji walizuiliwa kwa muda mrefu wakati wakihojiwa na mlalamikiwa kuhusu tuhuma za kutaka kumwekea sumu Bi Gekul pamoja na kupeleka madawa ya kishirikina katika hoteli yake iitwayo Palei Lakeview iliyoko katika mji mdogo wa Babati, na hivyo kusababisha walalamikaji kukosa haki yao ya kuwa huru.
Kuteuliwa kwa Makonda katika mkoa wa Arusha kulipokelewa kwa maoni tofauti, ikionyesha sifa zake zinazoshutumiwa akiwa RC wa Arusha, jukumu lake likijumuisha kushughulikia masuala ya mijini kama vile msongamano wa magari na kuboresha miundombinu hasa katika sekta ya utalii. Hii ni ripoti ya Media Wire Express na mimi ni Joseph Isangura.